Nataka kuulizia, niko na mwenzangu anazungumza
Ya Allah, ulizeni tu swali, msielezi. Ukieleza mnachukua muda.
Yani
Mwache huyo mwenzako huko aliko, mwache ajikalie zake huko.
Asikii Kiswahili. Anafuataga tunakujaga naye katika madarsa, lakini asikii kitu hata kimoja. Anasikia Kirundi, anazungumzia Kirundi.
Maskini.
Lakini anaambia hivi, kama nikiwa nabakia nyumbani nakuja nikudiriki swala juu nikikaa hapo hamna cha nasikia. Anaambia je, nikitoka ndapata zambi au la?
Maskini, mwambie aje hivyo hivyo, anapata thawabu. Aje tu hivyo hivyo, anapata thawabu. Sijui kama hili mnalielewa. Kuna kufaidika, kustafidi katika haya mafunzo yanayotolewa, hicho ni kimoja, na kuna kukitekeleza kama ibada, unapata thawabu. Mnapokuja kusali Ijumaa, kuna wakati Ijumaa inaisha, tunakuuliza wewe huyo huyo na khatibu amezungumzia nini? Mimi nimesikia tu anafoka foka, wala sikujua amesema nini. Kuna wakati inatokea hiyo. Kwa maana wewe khutba hukufaidika nayo, lakini umepata thawabu za Ijumaa za sala. Kwa hiyo anapata thawabu za kuja kwenye nini? Kwenye darsa, kwa sababu ni ibada, ndio maana asiache. Sio lazima kwamba nyie wote mko hapa mnafaidika. Inawezekana hata mfikishaji afikishi vizuri, inawezekana, lakini mnapata thawabu, na hicho ndio kikubwa zaidi. Sasa kitakusaidia mwingine. Aha, unatoa unakuja kusali msikitini. Aha. Sawa. Sijakuelewa. Wewe umechelewa. Umechelewa nini? Jamaa. Au umemkutana imamu yuko anasalisha?
Na mimi nafanya sasa nyuma ya imamu.
Sawa.
Imamu anaweza kutoa salamu, anatoka naenda zake, yuko na mambo yake mengi mengi.
Ndio.
Huku panakuja mwingine mtu nyuma yangu, anajua labda ananigonga na yeye.
Ili na wewe uwe imamu. Sio maana yake.
Hapo ni aje?
Inajuzu. Inajuzu.
Make
Yaani wewe umekuja umeingia msafa kama sala la isha. Lakini katika kuingia msafa ukajikuta umeingia labda kwenye tahiyatu kubwa, na wewe umefunga sala umeteremka kwenye tahiyatu. Baada ya tahiyatu imamu anatoa salamu. Wewe unatakiwa ulipe zile rakaa. Sasa unasimama kulipa na uko kwenye alhamdu, mwingine anakuja na wana anakuambia mzee nisalishe, afu anasimama hapo, ndio anauliza. Hapo unashukuru Mungu juu unapata jamaa. Hapo unashukuru Mungu juu unapata jamaa. Kwa hiyo unamsalisha vile vile sawa na zile rakaa zako zenye zilikupita. Kama zilikupita mbili, wewe unamsalisha zile mbili zenye unalipa mpaka ile kwenye mbili unatoa salamu, naye ataendeleza zingine, na sala yenu inakuwa makbuli, unakuwa umepata jamaa. Na wewe uliza tu.
Uliza.
Unazo mzee?
Inshallah.
Unauliza vitu hauna.
Inshallah.
Haya, uliza.
Compte bloqué. Afu ikafika wakati unaanza kuzichukua, wewe hutaki ile faida ukaachia, ukachukua tu hivyo hivyo. Je, kuna makosa hapo?
Na kijana anauliza kama ndo mtu umeenda, ulikuwa haujui, umeenda benki ukafungua compte bloqué, umechukua mapesa yako ukayaweka, lakini wakakueleza pale kwenye benki, wakwambia bana, hizi hela zako hizi, mfano ni milioni 10, unaona aje tukuwekee katika aina ya akaunti ambayo utakuja kuchukua hizi pesa zako sawa na muda fulani, lakini baada ya huyo muda ukuja kuchukua sio tu milioni 10, patakuwa na faida ambayo ndio riba. Kisha wakakuonesha baada ya miezi 6 ukuja kuchukua kuna faida hii, baada ya mwaka kuna faida hii, baada ya miaka 2 wewe ukasema bana, mitano ni ngapi? Akwambia mitano kuja kuchukua bana, hapo utachukua milioni 14 mfano. Ukasema tangia hapo sikuwa na haraka nazo, nitachukua baada ya miaka 5. Mkaandika ukasaini. Sasa ndio anauliza, umekaa kabla ya ule muda umefata darsa, umeambiwa ni riba, na ndio ukweli, ile pesa ni chafu, ni haramu. Sasa ile miaka imeisha, unakwenda kuchukua ile pesa. Anauliza sasa swali, ile milioni 4 ya juu ya riba mtafanya aje? Ndo swali lake. Kabla mimi sijalijibu, hivi mnadhani atafanyaje?
Iache.
Ukweli yani, eh? Hela inachagwa asi maswali ya kupima watu vipimo, eh? Hela yachagwi.
Hata yeye mwenyewe anauliza anajua. Zile pesa utazichukua, lakini zile pesa ujilinde, usizitumii katika njia mbili. Njia ya kwanza, kila kitu kinaitwa ibada ambayo ni haswa kwa ajili ya Allah, usitumie ile pesa. Usije hapa sanduku linapita au fi sabilillah ukaleta zile hela. Inna Allaha tayyibun la yaqbal illa tayyiba, hakika Mwenyezi Mungu ni msafi, hakubali na hapokei isipokuwa misafi. Mungu simpi. Tangia hapo Mungu ni tajiri. Inna Allaha ghaniyu wa antumul fuqara, Mwenyezi Mungu ni tajiri, si ndio mafakiri. Mungu simpi. Njia ya kwanza, usendi hija kwa hizo pesa, usitoi sadaka kwa hizo pesa, usitoi zaka kwa hizo pesa, usijengi msikiti kwa hizo pesa, kwa kuwa ni chafu. Nimeeleweka eh? Njia ya pili, na ndio wengi mnafeli, usendi ukanunue mgongo figo kwako kule, acha nikaemee nyumbani. Usiende kuwalisha vichafu. Ndio maana watoto wenu wengi ni vijuju shuleni, mnaleta pesa na nini bila kuchunguza. Imebakia njia moja sasa, utazichoma. Hela haichomwi, hela haichomwi. Utafanya aje? Utasaidia wengine, si kwa malengo ya thawabu wala si kwa malengo ya kujikurubisha kwa Allah, ni kwa malengo ya kupunguza chuki na husna kwa wale wasemaga uko mgumu. Tabia ya binadamu wanapenda wa kumpa. Wako watu wamefungwa hospitalini mathalan, umepata tangazo, kuna watu wamezuiliwa hospitalini wana madeni, unaenda kuwalipia. Lengo lako sio thawabu, juu Mungu apokee vichafu. Wale jamaa ukiwalipia, urakoze, imani kuongele, nadhani ndo walivyo eh? Watakuombea dua. Kuna watu wako jela juu ya madeni, lengo lako sio thawabu, nenda kawalipia watoke. Kuna ndugu zako wanakutangazaga we ni mgumu, jamaa jitoi kitu na uvuga ninja mukanu wa mgani wa Warundi, unamuita na enjo, mimi naona kama siku hali ni ngumu sana, unampiga hata milioni 3, atapita vijiwe vyote ageuze ile kauli. Nia yako sio thawabu, kutengeneza nini uhusiano. Utafanya hivyo, hakuna njia ya tatu. Lakini mtaweza nyie? Yanawashinda baadhi ya mashehe, itakuwa nyie. Ni kweli Mtume alikuwa mkweli, attaqwa hahuna. Ucha Mungu ni wapi? Ila usitumii kunako ibada, wala usitumii kunako watu wako nyumbani, wapelekeni vilivyokuwa visafi. Naam. Inategemea kwanza na kiapo chenyewe. Kama uliapa na ukaazimia na ukakazia, kafara ya kiapo inajulikana. Ni lazima uwalishilize maskini 10 au uwavishe, na hicho ni chepesi. Kila mmoja chakula ambacho kitamtosha, kilo 1.5. Kimpa vibichi sawa, na ukimpa vya kupikwa sio tatizo. Hiyo haiwezekani kuwalishiliza au kuwavisha, haukuweza hilo, funga siku 3 za kufuatana. Pengine na hilo unaweza kuwa unaona ni ligumu, lakini hilo ndio lepesi kwa wengi. Na vile vile tafuta mtumwa umwache huru, hilo ndio lianze hilo. Haukuweza hilo, nenda kula pili, walishilize 10 au uwavishe. Kama ni wanamume, uwavishe nguo ambazo zinaoenea kunako ibada. Manake kama utachagua kanzu ni kanzu, kama ni suruali suruali na shati. Na kama ni wanawake, uwavishe nguo ambazo zinaenea kunako ibada. Nadhani wanawake wanavyovaa inajulikana. Kwa hiyo ikiwa ni kanzu lake na awe na nini hivyo, kiswatu wavishe au walishilize. Haikuwezekana.